Ni ya masuala ya bajeti ya ziada ya kaunti hiyo ya Taita Taveta. Huku sekta ya usanii ikiendelea kupigiwa upato kama iliyo na nafasi nzuri ya kubuni nafasi za ajira hasa kwa vijana walio na talanta, kaunti ya Muranga imepata umaarufu kimataifa kupitia usanii. Umaarufu huo umetokana na jamaa mmoja kutoka kaunti hiyo kushiriki uigizaji, ambapo anaigiza kama askofu akijulikana kama Askofu Bazuu Maina mwenye filamu hiyo. Filamu hiyo imeingizwa katika taifa la Nigeria, hapa Kenya hususan kaunti ya Muranga na pia nchini Marekani. Wito umetolewa kwa serikali kupiga jeki zaidi sekta ya usanii nchini, kwani ina uwezo mkubwa wa kubuni nafasi nyingi za ajira.
One of the easiest ways to create job opportunities is to major, not minor, to major on arts and talent. It's very easy to create thousands of jobs. I mean, just imagine things like MCSK, how many people are being paid. Of course, I know there is again an issue even with the people not being able to be paid in the previous regimes or something like that. But if we are really able to focus on this and the government can be very keen on the kind of government bodies that deal with audio issues and video issues, and to make sure that the money reaches the people, you can literally slash a very huge chunk of joblessness in the country.
We would encourage the government pia itafute talanta. There are talanta huku mtaani, small kids who are growing, children in universities, colleges, getting them from there, people who dance, people who create them, give them that support that they need. It helps, it builds.
Saizi tuna deal na generation ambayo Mungu ameijalia na uwezo wa kufanya mambo digital. Kile ambacho ningeomba serikali si kupiga hawa watoto ama kuwa ignore, ni kukuja kuleta fedha ili waweze kuwa empower.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Nawanga, eneo bunge la Kimilili, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 53.